Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari, ikiwa leo ni Dominika ya 28 na masomo yetu ni mwaka B wa kanisa. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Hekima ya Sulemani sura ya 7. Sasa vitabu vya hekima, ili uweze kuelewa vizuri haya masomo, kumbuka vizuri, vitabu vya hekima viliandikwa baada ya kuwepo na falsafa mbalimbali. Falsafa ambazo zilikuwepo duniani kipindi hicho, zilikuwepo falsafa kama za kina Epicureans ambao wanasema ponda mali kufa kwaja. Kwa kuna falsafa kama za Stoics wanakuambia kwamba usijihusianishe na watu ambao ni maskini kwa sababu wataleta matatizo kwako. Kwa hiyo hekima kipindi hicho ilikuwa inatafsiriwa kwamba ukivaa nguo nzuri, ukiwa na nyumba nzuri, ukiwa na gari nzuri, hiyo ndio hekima. Ukiwa unaongea pengine maneno kwa kukunja midomo, kwa kuongea lugha kali, hiyo ndio hekima. Sasa kipindi hicho watu walikuwa wanapotoka. Sasa vikaandikwa vitabu vya hekima kujibu hoja za hao wana falsafa. Na vitabu hivi vipo katika Biblia, vitabu 7. Vipo Zaburi, Ayubu, Hekima ya Sulemani yenyewe, Yoshua bin Sira, vitabu hivi. Sasa hiki kitabu cha leo, somo la kwanza la leo, ni sehemu ya maneno ya Sulemani mwenyewe. Sulemani yeye anasema hekima hakuipata kwa kuwa na utajiri, hakuipata kwa kuwa na mali kama wale wa falsafa walikuwa wanasema. Anasema yeye hekima ameipata kwa kuomba kutoka kwa Mungu. Na aliomba hekima, na aliomba ufahamu, na alimuita Mungu, nikajiliwa na roho ya hekima. Kwa hiyo Mungu ndiye mtoaji wa hekima. Hekima ya kwanza inakuja kwa ucha Mungu, sio kwa kuwa na mali wala kuwa na umri mkubwa, hapana. Hekima inakuja kwa ucha Mungu, na Sulemani anatudhihirishia hilo. Sulemani ukianzia hiyo sura ya 7 kuanzia mstari wa kwanza, ingawaje leo somo la kwanza leo ni kuanzia mstari wa 7 mpaka 11, lakini ukianzia 7 mstari wa kwanza utaona kwamba anajiongelea mwenyewe kwamba jamani, msifikiri kwamba mimi ni mwanadamu wa kitofauti. Hapana, mimi ni mwanadamu kama wengine. Nilizaliwa, nikalia, nikaongea, nikaanza kuvuta hewa, nikapewa chakula, nikanyonya kama watu wengine. Msifikiri hekima nilionayo mimi ni kitu tofauti, yani kama vile nimechongwa kwenye mti au nimeshushwa kutoka mbinguni. Hapana, mimi ni mwanadamu kama wanadamu wengine, lakini hekima nilionayo, vitu nilivyo navyo ni kwa sababu niliomba kutoka kwa Mungu. Naliomba ufahamu, naliomba vyote hivi. Sikuomba mali, sikuomba dhahabu, sikuomba chochote. Niliomba hekima kutoka kwa Mungu. Na hekima kutoka kwa Mungu ni kuweza kujua mema na mabaya na kuweza kumtumikia Mungu vizuri. Sasa Sulemani alivyoomba hekima, aliishia sasa kupata vyote. Alimuomba Mungu hekima, lakini akaishia kupata vyote. Na katika somo la Injili sasa tunakutana na kijana mmoja ambaye pengine anafikiri hekima inatoka kwenye mali, na ndio maana ameshindwa kukubali kabisa kuachia. Anaenda kwa Yesu na anamwambia Yesu, anamuita mwalimu mwema. Yesu anakataa kuitwa mwema. Si kwamba Yesu sio mwema, ni kweli ni mwema, lakini level aliyomuita huyu kijana ilikuwa ni level ya nabii wa kawaida, kwa sababu ilikuwa ni desturi kwa Waisraeli kwamba watu walikuwa na manabii, walimu wao wa kuwafundisha, wa kuwaelezea kuhusu sheria. Sasa kila mtu alikuwa anaringa na nani, alikuwa anaringa na mwalimu wake. Sasa huyu kijana alipokuja kwa Yesu akamuita mwalimu mwema, yeye alimuita tu katika level ya walimu wa Israeli. Yesu anataka huyu kijana ajue yeye anamuita mwema katika level ipi? Amuite mwema katika level ya Mungu. Yesu ni nafsi ya pili ya Mungu. Kwa hiyo si kwamba Yesu hapa alikuwa anakataa kwamba yeye si mwema. Yeye ni mwema, lakini katika level ipi? Katika level ya Mungu. Ni tofauti na wanadamu. Sisi tuna wema wetu lakini tuna dhambi zetu. Lakini Yesu ni mwema kweli katika level ya Mungu. Sasa huyu kijana alikuwa akimuita Yesu mwema, lakini sio katika level ile ya kimungu. Yesu anabadilisha mtazamo wake. Sasa anamuuliza Yesu swali, nifanyeje ili niweze kurithi ufalme wa Mungu? Yesu anamwambia, unazijua amri? Anaeleza, anamwambia, mimi Bwana hizo zote nazifahamu, kila kitu nakijua. Yesu anampenda, lakini anajua kwamba amepungukiwa kitu. Ndugu zangu wapendwa, hapa kuna la kujifunza kwamba pamoja na kwamba sisi tunapungukiwa na jambo, bado kuna yale mema ambayo tunayafanya na Yesu akituangalia anatupenda. Kwa hiyo na sisi tujifunze, tusije tukawachukia watu waliopungukiwa jambo fulani. Wana mema mengi sana. Mtu hawezi kuwa mbaya 100%, haiwezekani. Bado kuna vitu ambavyo ni vizuri. Mpende pia basi kwa hivyo vizuri, usimchukie tu kwa jambo moja. Yesu anamwambia huyu kijana, nenda ukauze ulivyo navyo unifuate. Sasa kijana huyu pengine ni tofauti na Sulemani. Katika somo la kwanza anafikiri hekima inatoka kwenye nini? Kwenye mali. Kwa hiyo anakuwa na shingo ngumu. Ndio maana Yesu anawaambia ni vigumu kwa matajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Kwa nini vigumu? Kwa sababu ni wachache sana jamani wenye uwezo wa kuacha mali na kujitoa kwa Mungu. To detach from material world. Yaani kujitoa kutoka kwenye kufungamana na mali, na mali za dunia na kuamua kujua kabisa ulinzi wangu na hekima yangu inatoka kwa Mungu. Hekima haitoki kwenye mali. Hekima haiji kwa kuwa na cheo kikubwa. Hapana, hekima inakuja kwa ucha Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, tujue hili. Mitume wao wanamuuliza Yesu sasa, Bwana, sisi tumeacha yote tukakufuata wewe, tutapata nini zaidi? Yesu anawaambia kuna baraka, kuna kurithi ufalme wa mbinguni, ambacho ndicho hicho kama alichopewa Sulemani. Ni hekima ya hali ya juu. Urithi ufalme wa Mungu ni kitu cha hali ya juu sana. Kwa ndugu zangu, yeyote yule anayemchagua Mungu amechagua vyote. Ndio maana Daudi ile Zaburi ya 23, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Yaani Bwana ndiye tajiri. Nikimtegemea sitapungua, hamna kitu chochote nitakachopungukiwa. Vyote nitavishinda kwa sababu Bwana ana kila kitu. Bwana ndiye tajiri. Kwa ndugu zangu wapendwa, leo tufundishwe, tujifunze. Na kama Zaburi ya 90 inavyotufundisha hekima ya dunia, kwamba maisha hapa duniani ni mafupi, tusihangaike tu kuweka nguvu zetu zote kwenye mali na kuishia kumwacha Mungu. Tuweke nguvu zetu zote kwenye kumtafuta Bwana. Na tukimtafuta Bwana tutapata vyote, hata vile ambavyo tunavihangaikia tutapata vyote. Na katika somo la pili tunaambiwa jamani, neno la Mungu liko hai, lina uzima. Neno la Mungu linaumba. Tunakumbuka Mungu aliumba kwa neno. Alisema iwepo, kuwepo mwanga na ukawepo, kuwepo giza, kuwepo maji yajitenge. Neno la Mungu ni hai, tofauti na maneno yetu sisi tukiongea hamna kitu chochote, lakini neno la Mungu lina nguvu, na yule yeyote yule anayeongea neno la Mungu kupitia mdomo wake lina nguvu. Tena tunaambiwa ni kali, ni kama upanga ukatao kuwili. Sasa ndugu zangu wapendwa, tulipende neno la Mungu. Neno la Mungu ndio hekima yetu. Nishawaambieni tena ile Zaburi yetu ya 19 mstari wa 7, sheria ya Mungu humtia mjinga hekima. Leo ni kujifunza hekima kutoka kwenye sheria za Mungu, kumsikiliza Mungu, kuwa kama Solomoni katika somo la kwanza, kwamba mimi sijaomba dhahabu, sijaomba chochote, naliomba ufahamu na hekima kutoka kwa Mungu ya kujua mema na mabaya. Hii itatusaidia tuweze kuishi duniani vizuri, na lengo letu sisi kama wanadamu ni kufika mbinguni. Sasa kama umeishi vibaya, utafika mbinguni. Tuombe Mungu asije atufundishe, tujue kabisa hivi vitu tunavyovipigania, hizi mali tulizonazo hizi ni za muda tu. Miaka yetu hapa, Zaburi ya 90 inavyotuambiaga, wimbo wa katikati siku ya leo, miaka yetu ni 70 au tukiwa na afya ni 80, lakini kwingine huko ni tabu tu, ni shida tabu. Tutambue ndugu zangu, ukimkosa Mungu umepoteza vyote, ukimpata Mungu umepata vyote. Sasa ndugu zangu, tuisome tafakari yetu vizuri hapa ili tuweze kuielewa vizuri. Tafakari yetu tunaipa kichwa cha habari au title, yale maneno ya mitume waliouliza, tazama Bwana, sisi tumeacha vyote tukakufuata wewe. Yesu anajibu, nawaambia hakuna mtu aliyeacha kila kitu bila kupokea kila kitu. Ukiacha kila kitu kwa ajili ya Mungu utapokea kila kitu. Utapokea kila kitu kwa kipimo kile ambacho Mungu hutoa zawadi zake kwa wingi. Lakini ni lazima kwanza kutoshikamana na malimwengu na kutambua kwamba ulinzi wa kweli upo kwa Yesu na si katika mali tulionayo.
Tusitafute ulinzi katika mali tulizonazo. Huu ni mwaliko kwa wote wanaomfuata Yesu kwamba wawe tayari kumpenda yeye zaidi kuliko chochote. Yesu alifurahi baada ya yule kijana kuonesha kwamba anashika amri vizuri. Lakini pia Yesu alihuzunika sana baada ya kuona yule kijana akishindwa kuwa tayari kuachia mali ili aweze kumfuata. Ndugu zangu, ni kitu gani ulichoshindwa ambacho kinamhuzunisha Yesu? Ni kitu gani kizuri ulichokifanya ambacho kinamfanya Yesu afurahi? Sisi nasi Yesu anahuzunika kweli anavyoona sisi tumeshikamana na vitu na mali nyingi, tukashindwa kumfuata kwa moyo wote, tukakosa hata muda wa kwenda kujumuia, kwenda hata kusali kwa sababu ya kushikamana na mali na kupambana na mali. Tusimhuzunishe Yesu kwa kupenda mali mno kupita kiasi. Mali zako zikufanye uone muda zikufanye upate muda wa kuweza kukaa na Yesu. Isije zikakufanya ukamwona Yesu ni mzigo katika maisha yako. Pamoja na kwamba Yesu ameonyesha ni jinsi gani ilivyo vigumu kwa tajiri kuingia mbinguni, bado Yesu anaonyesha wafuasi wake kwamba inawezekana. Kisichowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu kinawezekana. Uongofu unawezekana kwa kuweka matumaini yote kwa Mungu, inawezekana. Petro kwa kutaka kuchokoza zaidi anamuuliza Yesu kwamba mitume nao wameacha vyote wakamfuata, watapata nini zaidi? Yesu anakiri kwamba wale walioacha vyote kwa ajili ya Injili watapata thawabu kubwa, na thawabu hiyo inaanza sasa. Ataifurahia hapa duniani na baadaye hata huko mbinguni. Sisi tujitahidi tusibaki nyuma, ndugu zangu, kwa kusongwa mno na malimwengu, tushindwe kupata furaha hii ya Injili. Kweli sasa watu wanasujudu mali kupita kiasi, hata utu wa watu umepunguzwa na hauheshimiwi tena. Mali inaheshimiwa, magari yanaheshimiwa kuliko watu. Wakati mwingine mali imetufanya tuwatenge baadhi ya ndugu zetu na tunaona kwamba hawana thamani ya kukaa na sisi. Hii ni mbaya sana. Kukaa nasi pengine lazima pengine mtu kukaa na sisi pengine lazima awe na nyumba nzuri, awe na gari zuri tena la bei fulani. Mali ina kishawishi kikubwa sana ndugu zangu. Mali yaweza kukufanya uwe na maringo na majivuno makubwa kiasi cha kukataa hata dhambi zako wewe mwenyewe. Wapo watu wanajiona kwamba hawana dhambi kwa sababu wana mali nyingi. Kwa sababu ya mali ulizonazo waweza kushindwa kuona hata makosa yako, kwani waweza kujifariji kwamba mtu mwenye mali kama mimi siwezi kuwa na dhambi. Kwa nini Mungu ananibariki hivi? Hii sio hekima. Hata watu wenye dhambi pia kuna wakati wanafanikiwa. Mafanikio yao lakini ni ya muda mfupi tu. Usijidanganye. Hakikisha mafanikio yako yana ulinzi wa Mungu. Na ulinzi wa Mungu ni kuanzisha mahusiano mema na Mungu. Hili limewadumbukiza wengi kwenye shimo. Tujitahidi kuwa na Mungu ndugu zangu katika maisha yetu. Kuwa na Mungu ni kuwa na vyote, kwa sababu Mungu ni vyote. Kama nilivyosema, ukimpoteza Mungu umepoteza vyote. Ukimpata Mungu umepata vyote. Ndugu zangu, tuombeane. Wale ambao tunasujudu mali, wale ambao tunasujudu pia mawazo yetu, wale ambao hatupati hekima kutoka kwenye hili neno la Mungu. Hili neno la Mungu, neno hili la Mungu tulisome, ndilo linaloleta hekima. Hili ndilo linalotutia maarifa. Nilishawaambieni kwamba sheria ya Mungu ilivyowapa hekima wakina Petro, wakina Yohane, wavuvi tu wa kawaida. Hakuna Mafarisayo si wanani waliweza kushindana na hii hekima. Kwa ndugu zangu, tuchote, tupate muda tusome Biblia takatifu. Tuongee na Mungu. Tujitahidi pengine hata kabla tujalala, tuchote hekima kutoka kwenye haya maandiko. Wengi wetu pengine tunapoteza muda mwingi sana kwenye simu, tunapoteza muda mwingi kwenye viumbea umbea au kuongea sana, au pengine tunaishia tu kuongea tu maneno ambayo tangu asubuhi mpaka jioni hakuna neno lolote linaloonyesha kwamba sisi ni watu tunaopata hekima kutoka kwa Mungu. Na wale ambao wanajifariji kwamba mimi nimekaa, nimezaliwa miaka mingi iliyopita, nimeona mengi, nimeona sijui vitu gani. Hekima haiji kwa kuona mengi. Hekima inakuja kwa ucha Mungu. Jifunze vizuri. Nafikiri hata kitabu cha Methali sura ya 9 nadhani kwamba hekima inakuja kwa ucha Mungu, haiji kwa kuishi miaka mingi.
Mtu anayesali atakupita. Kama wewe hausali atakupita. Wapo walio viongozi, jamani, jifunzeni hekima. Msiongoze tu watu kwa mawazo yenu na kwa akili zenu. Jifunzeni, choteni hekima, pateni muda wa kuingia kwenye maandiko matakatifu ili muweze kupata nguvu. Pata muda wa kusali. Kazi zako zote si za ofisi zisije zikazima roho ya sala. Tafuta muda ukae na Mungu, uombe hekima, uweze kuwaongoza watu vizuri. Wengi wanakosea kwa sababu hawasali. Hawasali. Ndio maana hata katika kuongea wanaongea maneno mawili tayari wameshachanganya watu, kwa sababu wanaongozwa tu na mihemko, wanaongozwa tu na vitu wanavyoviongea watu huko. Lakini utasikiliza mengi, utaona mengi ikiwa unaongozwa na neno la Mungu, unaongozwa na matashi ya Mungu. Nakwambia utajikuta kama kiongozi ukifanya vizuri sana, na watu watatafuta siri yako. Hivi huyu inakuwaje, mbona anafanikiwa hivi? Sulemani alifanikiwa sana. Yeye alikuwa na hekima mpaka watu wakafikiri pengine ni Mungu hivi. Hata yule mfalme wa Sheba kutoka Ethiopia alipokuja akaona jinsi taratibu zilivyopangwa, alivyoona jinsi liturujia ilivyopangwa, watu wanaimba maneno yanayotoka kwenye kinywa cha mfalme, akaishia kusema kwa kweli hakuna Mungu kama Mungu aliyoko Israeli. Kumbuka vizuri, nafikiri Zaburi ya 137, wakati wana wa Israeli walivyopelekwa utumwani Babeli, hata haya mambo walikuwa wanayasikia. Yaani hii hekima ilisikika mpaka ikaenda mpaka nchi za nje, Babiloni huko wakasikia. Ndio maana hawa Wayahudi hawa wa Israeli walivyoenda utumwani kule, wale watu wa Babuloni wakawa wanawaambia tuimbieni basi nyimbo za Sayuni, tukumbusheni, tuimbieni. Mbona tunasikia nyie ni watu wenye hekima sana, yani ni watu wa hali ya juu. Naona hii hekima ya Mungu hii mpaka Wababiloni walishasikia. Sasa baada ya walivyoenda kule utumwani wakaanza tuimbieni basi zile nyimbo zenu za Sayuni, tunataka tuwasikie. Unaona, hii ni kwa sababu Sulemani alimtegemea Mungu mpaka sifa zake zikavuka, zikaenda Ethiopia, zikaenda wapi, mpaka mfalme huyu wa Sheba anakuja kutukuza Mungu. Na wewe ndugu yangu, nikuombe, kitakachokupa utukufu, kitakachokunyanyua, kitakachokupa heshima sio mali, ni Mungu. Utakapoamua kumtumikia Mungu katika kweli, watu watashika mdomo. Huyu si mtoto wa mtu fulani, mbona mimi namfahamu? Ilikuwaje? Sio nguvu zake, sio kitu chochote, ni Mungu. Ni Mungu. Wataishia pengine kusema huyu si mwana, si Mnazareti, si mwana Sulemani, mbona huyu si nisoma naye huyu, si nani huyu? Sio hiyo, ni Mungu, ni hekima ya Mungu. Mtu yoyote anapoita hekima ya Mungu inamfungua, inambadilisha, anakuwa kiumbe kipya. Ndugu yangu, usianze kazi bila Mungu. Ukimaliza kazi, maliza na Mungu. Chochote utakachokifanya, fanya na Mungu. Maamuzi yote unayofanya, amua na Mungu. Utaepuka mengi, utafanya mengi, Mungu atatukuzwa kupitia wewe, na wewe mwenyewe pia utapata amani. Hekima ya kweli inatoka kwa Mungu. Yesu ndiye hekima ya Baba. Tumgeukie Bwana wetu Yesu Kristo katika neno lake, kama waraka kwa Waebrania wanavyotuambia. Neno hili ni upanga. Neno la Mungu halibembelezi, huwa linasema ukweli, halina tabia ya kubembeleza, inakata. Ukilisikiliza linakurarua, linakuumbua. Tuliruhusu hili neno, tusiweke resistance. Kuna watu wakisikia neno linahubiriwa wanakataa, wanaanza kusema tunashambuliwa, tunasengenywa. Hii ni kukataa neno la Mungu. Likubali neno la Mungu likuumbue, likukate, ni upanga. Uache ukukate, ukucharaze, ukupige kuhusu dhambi zako, ili uweze kuacha dhambi, uweze kuwa mwema na mtakatifu. Hii itakufanya uwe safi sana, na ukiwa safi, basi Mungu anatukuzwa, wewe mwenyewe unapata utakatifu. Na watakieni Dominika njema. Mwenyezi Mungu awalinde, atupe neema, tumkimbilie yeye ambaye ni hekima yetu. Bwana wetu Yesu Kristo atupe neema. Wale ambao mnajitoa kwa ajili ya Kristo, thawabu yenu ipo, na Yesu ashasema tutapokea mara 100. Tusiache kutenda kadiri ya mapenzi ya Mungu, kwa sababu yeye ndiye hekima ya kila kitu. Mungu ni kila kitu kwetu. Bila Mungu tutakosa vyote. Tukimpata Mungu tumepata vyote. Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.